Kwa familia ya mpiganiaji uhuru wa Kenya Dedan Kimathi hii leo wameadhimisha miaka 103 tangu kuzaliwa kwa shujaa huyo licha ya kufariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Familia ya Kimathi imetoa ombi kwa serikali ya Marekani kuwasaidia kutambua mahali mwili wa marehemu ulizikwa. Bintiye Kimathi alisema kuwa ziara ya Mfalme Charles wa Tatu na Malkia Camilla nchini inawania ama imewadia ya siku ya kuzaliwa kwa babake, ambapo ni wakati mwafaka wa familia hiyo ya kifalme kuelezea jinsi watakavyosaidia kumpa baba yao heshima ya mwisho. Wakfu wa Dedan Kimathi umeungana na majeshi ya ulinzi wa Kenya na washikadau wengine kupanda miti 100,000 kama njia mojawapo ya kusaidia juhudi za kupanda miti humu nchini.
We are celebrating 103rd birthday of our hero Dedan Kimathi. The King of England, King Charles, is also coming, is also touching the Kenyan soil today. I think it's a coincidence or maybe it's God planning, but we all appreciate what God has planned today. Remembering that Dedan Kimathi was executed by the British colonialists. We are happy and seeing forward that the King of England, maybe we can do a national apology and also help us with the British archives so that we can know exactly where Dedan Kimathi is buried, so that we can exhume him and be given a decent burial. We all believe that he is buried in Kamiti Maximum Prison.